Mandhari ya huku ni nzuri na Mungu ametujalia vitu vingi sana. Tuna neema ya mikorosho, maembe na mafenesi pia. Usimuogope, hapigi huyo.
Mbona unamsikitikia sana, kama vile mtu ambaye amekugusa sana? Na hivi alivyo ni kwamba ndo alivyozaliwa au ni walimwengu? Kama si mara ya pili, hii ni mara ya tatu namuona.
Neema, kwenye maisha haya usipokuwa makini, unaweza ukachonga kinyago alafu kikakutisha mwenyewe. Ndicho kilichomkuta yule bwana. Yule wala hakuzaliwa vile, alizaliwa akiwa na utimamu wa akili. Jina lake halisi anaitwa Tom Criss. Yeye ni mzaliwa wa kijiji hiki cha Mizugu. Kazi yake ni ukulima. Anaishi kupitia nguvu ya mikono yake. Bwana Tom hakuwahi kugombana na mtu. Kila mtu alikuwa anacheka naye. Ugomvi kwake ni mwiko. Nguvu na akili zake alizituma kwenye kazi na si kitu kingine. Lakini Bwana Tom alikuwa anaishi maisha ya kimaskini sana, huenda kuliko mtu yoyote katika kijiji hiki cha Mizugu.
Ah, Kidege huyo.
Bwana Tom.
Vipi bwana?
Safi bwana.
Safi, kwema kabisa.
Kwema kwema.
Salama?
Salama kabisa yani. Za siku nyingi za kuonana.
Eh? Ah, safi. Uonekani? Hapa hapa kijijini hapa hapa tu.
Nipo. Unajua mizunguko zunguko tu.
Ah, sio kweli bwana.
Hii mizunguko tunapishana pishana mara huku mara huku lakini tupo.
Ah. Sasa wewe sasa hivi unaendea wapi?
Nimetoka huku nyumbani huku naelekea hivi kijiweni mara moja.
Ah, muda huu?
Sasa hivi
Ukubwa huo? Ah, Kidege. Mimi nilitegemea sasa hivi unaniambia bwana wewe naenda kufanya kazi. Hata kibarua barua. Kidege wewe sasa hivi ni nguvu kazi. Kazi bora ziko nyingi Kidege. Eh? Kazi ziko nyingi. Ukiangalia wewe mama yako ana mashamba, eh? Baba yako ana mashamba. Unamwambia tu baba mimi nataka kulima, eh? Unafanya kazi ya kulima na kunyanyua, eh? Unakaza kazi ya kukaa kijiweni. Kijiweni kuna nini Kidege?
shambani. Mimi kama mimi yani kabisa unavyoniona hapa niende shambani kabisa.
Eh? Kwa hiyo kama huwezi kulima unaweza kukaa kijiweni. Ah, Kidege sio kweli. Sawa? Haya maisha sasa hivi hayapo. Sawa? Wewe sasa hivi ni nguvu kazi. Na kazi ambayo wewe itakunyanyua, sawa? Ni shamba. Na ukiangalia sasa hivi ili ujenge maisha yako, maisha yanaanza kujengwa chini na sio juu. Hmm? Wewe unatakiwa uwe na familia baadaye. Unatakiwa uwe na watoto. Unafikiri watoto na familia utakuwa unawalisha vipi? Au utakuwa unakaa kijiweni na kucheka na wazee, nipo kijiweni unakunywa kahawa kahawa kweli? Eh? Wale muda wao ushaisha. Na vijana ambao unawaona mnakaa nao vijiweni, muda wao nao huu bado hujafika, wale na akili zao bado ndogo. Wewe nikikuangalia sasa hivi unaenda katika umri ambao unatakiwa kuwa na mtoto, unatakiwa kuwa na mke. Sawa? Hivyo unatakiwa uanze hapa chini kujenga familia yako. Mimi nakuomba kitu kimoja, kama una uwezo, mwambie baba yako akupe shamba ulime. Vijana wenzako wanakata mikaa kwenye mashamba ya baba zao, kwenye shamba ya mama zao, wananyanyua kidogo atilisi hali ya maisha yao. Fanya hivyo Kidege, sawa?
Sawa. Na kingine kwamba ushauri wako umeniingia kwenye akili na kiukweli nitautendea kazi.
Ah, Kidege, wewe ukiona sawa kukaa kijiweni vizuri, lakini mimi kama muda wote saa yote ukihitaji ushauri niko kwangu pale, utanifuata.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Ah, kijiweni nani? Kijiweni salama nenda.
Sawa.
Ah, salimi.
Niambie rafiki yangu.
Basi.
Safi, uko poa?
Poa, shikamoo.
Marhaba.
Umeamkaje?
Nashukuru Mungu, sijui wewe.
Mimi nimeamka vizuri.
Haya.
Vipi kuhusu mpango wa vitafunio?
Kiukweli leo vitafunio vitapatikana, maana kakako hali yake sio nzuri. Hivi ameelekea shamba, hatawahi kurudi, tutakula chakula cha mchana. Saizi asubuhi nimeona bora nikoroge tu uji tunywe. Sawa wifi yangu?
Haya sawa basi, subiri nikachukue kikombe nije kunywa.
Haya, ulete viwili, mimi mwenyewe ninywe moto moto.
Haya.
Bwana Tom licha ya umaskini aliyokuwa nao, licha ya ufukara aliyokuwa nao, kudharaulika mbele ya walichonacho, lakini hakika kulikuwa na watu wanamtegemea. Yaani hawawezi kula mpaka alete wale, hawawezi kuvaa mpaka anunue, hawawezi kufanya kitu chochote kile bila ya nguvu ya Tom. Matumbo yao yalishazoea njaa, ingawaje hawajawahi kulala na njaa, lakini kuchelewa kula ilikuwa ni kawaida yao. Bwana Tom alinyimwa mali, alinyimwa utajiri, lakini alipewa familia yenye upendo. Mtu na wifi yake walikuwa wanapendana sana, kama ndugu waliozaliwa baba moja mama moja. Kwenye furaha walikuwa wanacheka wote, kwenye huzuni pia walikuwa wanahuzunika wote. Ilikuwa ni familia yenye upendo. Kadri wanavyozidi kutaka kukata tamaa, walikuwa wana imani kwamba mwanaume ametoka kwenda kutafuta, na mategemeo yao kwamba anapokwenda atapata. Bwana Tom alitumia mkono wake kushika upanga. Alifanya kazi kwa bidii. Jasho lake lilikuwa linatoka kwenye sababu ya msingi.